Yes, my good people, welcome back to our YouTube channel. Things are not good to the Member of Parliament of Mumias East, Kakamega County, Peter Salasya.
And he did that because some time back, I did file a petition.
Speaker, we condemn. If it did, it's true.
Peter Salasya, kumbuka, ameingia pale for the first time. Na Peter Salasya amepata viongozi ambao wamebobea kisiasa, wamekomaa kisiasa, akaanza kuattack, akaanza kuwapiga, akaanza kuwakosoa. And don't forget now, Peter Salasya ametafutiwa mbinu ambayo pia ita make sure Peter Salasya amekuwa silenced. Because venye tunaongea saizi, Peter Salasya story yake imekuwa exposed, jinsi ambavyo ameweza kujenga nyumba ya 70 million Kenyan shillings. Na don't forget that Peter Salasya ameingia pale for the first term, amekuwa member of parliament for the first term. So they are now asking Peter Salasya anatoa wapi doo zake? And now Peter Salasya ameanza kuchunguzwa. Na kabla tufike pale, ensure ume like video na nasema thanks for your great support ambayo pia umekuwa ukioffer ndani ya hii channel. So nasema asanteni sana. Zile moments sana naenda kuchukua kulike video, acha Mungu aweze kuonekana kutetee kwa kila jambo ambalo unalifanya kwa minajili ya kufanikiwa. Kwa hivyo guys, without wasting time, nasema asante kwa kulike jinsi ambavyo usha like. So Peter Salasya in danger because Rashid Echesa ameexpose story yake. And anytime from now Peter Salasya anaanza kuchunguzwa na national government. Kumbuka majamaa wana fight. Boni Khalwale ana fight. Fernandes Barasa ana fight. Rashid Echesa ana fight. Peter Salasya ana fight. So these people, they are now trying to scramble for the wealth of Kakamega County. Kila mtu anataka afike pale juu. Kila mtu anataka at least aingize mtu wake ndani ya serikali. Na hiyo ndio kitu ambacho tunasema ya kwamba ni ukabila, corruption na ubinafsi. Unaona watu wangu? But kabla tufike pale, sikiza jinsi ambavyo Peter Salasya ameweza kuwa exposed. Sikiza.
Huyu mbunge mtoto huyu PK, mliona juzi akiniletea kisirani hapo Shianda. Mwenyewe wakati amechaguliwa hapa kama mbunge, ameenda kwa bunge akachukua loan ya nyumba, akaenda akanunua nyumba pale Embakasi. Ameenda kwa bunge amechukua loan akanunua gari, hiyo gari anakimbia naye mwenyewe. PK akapostia payslip yake kwa social media, akasema yeye sasa ameoverborrow, mshahara wake ni 18,000 shillings. Na sisi tukamuelewa, tukasema huyu mtoto maskini mwenzetu alichaguliwa kuwa maskini, lazima angechukua hizi loan apate mahali pa kuishi. Sisi bado tunamuonea huruma mama yangu. Leo vile tunazungumza hapa na baba zangu hapa, ukienda kwa boma ya PK saa hii nyumba inajengwa pale karibu ya milioni 70. Sasa kama wewe mshahara wako ni shilingi 18,000 kwa sababu ya maloni zenye ulichukua, nyumba ya milioni 70 is when now PK is serving his second year and amemaliza miaka 2 kwa bunge, nyumba ya milioni 70 imetoka wapi? Tumeenda kuchunguza, site engineer mwenye anajenga nyumba ya PK ni mfanyakazi wa Sarbi wa Mumias Sugar. Tumeenda kuchunguza na anajenga nyumba ya PK Sarbi wa Mumias Sugar.
Watu wangu. And don't forget, even Boni Khalwale decided to expose Fernandes Barasa, because Fernandes Barasa, the other time Peter Salasya told us, Fernandes Barasa, the other time Boni Khalwale told us that huyu Fernandes Barasa amebuy bulletproof ya 54 million Kenyan shillings. Unaona watu wangu? And isitoshe, akatuambia pia Fernandes Barasa kila contract ambayo inatokea upande wa kaunti ya Kakamega anapeana mke wake, because mke wake ni mtu pia anafanya kama contractor. Unaona, anapeana hiyo contract kwa mke wake ili aweze kufanya, na apeani mtu yote kando na familia yake. Kama ni kupeana, anapeana upande wa mke wake ama anapeana kwa kina mke wake. So huyu jamaa story yake imekuwa exposed na watu wengi wanaendelea kulaumu William Samoei Arap Ruto, the president of the Republic of Kenya. Unaona watu wangu, sikiza mambo.
Kuna mwanamume tauni hii anaitwa Eric Masafu mwenye anajiita Chairman wa Kambi Somali. Huyo Masafu, nimefanya social check, wananchi wa Kakamega, Masafu ni ndugu yetu kutoka Bungoma, sio hapa Kakamega. Namba mbili, huyo Masafu ni ndugu ya bibi wa Fernandes Barasa. Sasa Barasa, wewe unataka utoe wanyonge uweke Eric Masafu mwenye hatoki Kakamega, anatoka Bungoma, na isitoshe yeye ni ndugu ya bibi yako. Governor, listen to me. You are not going to succeed. Kama walemavu watakuwa wameshindwa kuendeleza hii kazi, mtu mwingine ambaye anatoka Kakamega atapewa hiyo nafasi. But I'm comfortable that walemavu wataendelea kufanya hii kazi. Badia Mrembe, huu mtu mwenye anapigana na walemavu, wewe Barasa, wachana kupigana na walemavu. Umekuwa ukipigana na mwanamke anaitwa Mama Elsie. Wachana kupigana na walemavu, wachana kupigana na huyo mwanamke. Kama unatafuta vita, kutana na mwanaume anaitwa Bufaita Dr. Boni Khalwale. Bana kubayira kubakhali beru, bana kubayira kubandu beru balema tawe. Khutse basatsa bibula bana balema abashikhuli banga khutse. Niwibuli mwana muleme usiubanga. Kinuthia, ikiwa sababu yenye nafanya Barasa anakupiga ni kwa sababu anafikiri wewe ni Mkikuyu, Barasa, sikia vizuri. Kinuthia hakupewa hii kandarasi kwa sababu ni Mkikuyu. Kinuthia alipewa hii kazi kwa sababu ni mtu wa Kakamega, amezaliwa na kilema. And therefore is the right person to be in charge, whether he's Kikuyu or not. And by the way, Barasa, kwa sababu hujui, hapa Kakamega tuko na Waluhya ni wa Kakamega.
Sana kwa kusimama na sisi kama walemavu, kama Wakenya. Hatungependa kuzaliwa hivi na hatungependa mtu atudharau, lakini nataka kusema tangu mwanzo umesimama na sisi, umetulipia mpaka lawyer, umesimama na sisi. Pesa hatujakuwa nazo kwa sababu sisi pesa zenye tunachanga hapa tunasaidia watu, tunasomesha wanafunzi, tunanunua ma wheelchair, lakini kwa roho yako mzuri kama senator umegharamia 150,000 ambazo tumelipa lawyer. Nashukuru Mwenyezi Mungu, senator. Huu mtu ambaye anayenisumbua sana anaitwa Eric Masafu. Hata nimemuona pale ng'ambo anajaribu kuangalia ndiye atume report. Na analeta magumzi kila siku kuiba pesa zenye tumechanga hapa. Wanavunja vitu, wanaiba, wanasumbua huyu msichana, hana miguu, wanamwangusha, wanamfanyia matendo mabaya ambapo sio matendo mazuri, senator. Sisi hatungependa kuzaliwa esiendebu ndo mnyasi mwinzu ya makongolo. Okhandega mbwe esie ndo Mkikuyu tawe. Samwana wanje ni wina. Wakhabe ebiria lyanje tawe mbu Kinuthia. Showulire. Umundu olangwa mba Barasa ni jirani wanje Matungu. Esie ndule Elukoye. Hao magumsi wenye anabebanga wengi kutoka Elukoye, wengine ni mandugu zangu. Na kuanzia leo nitawaambia nikiwaona na Barasa, pia mimi nitachukua mkondo wangu, kwa sababu hatutakubali Eric Masafu atoke kwa choo yake huko na akuje kupeana watu wengine hapa. Kwa hivyo, Mheshimiwa Senator, sina mambo ya kusema, nataka kukushukuru kwa sababu umetetea na umetetea mnyonge. Hawa watoto wenye tunasomesha wote, kuanzia vile ilifungwa, hata kuwatumia pesa kutoka shuleni imekuwa ngumu. Nimejaribu kutuma message mpaka kwa gavana kumweleza sisi shida yetu ni hii na hii, hajasikia. Lakini kwa upendo wako mwenyewe umeamua na ukaamuka utatusaidia na umetusaidia. Na hata sasa lawyer anazidi kutuambia tuweze kutoa pesa fulani, ninajua bado utatutetea na utatusaidia, kwa sababu wanatusukuma, kwa sababu na wanatumia ushuru yetu wa Kenya kulipa maloya kutusumbua kotini, na ni ushuru ya mwananchi wetu wa Kenya. Hizo pesa ambazo ni za kaunti zisifanye kazi nyingine kuliko kusumbukana kwa mambo ya choo. Gavana anapokea pesa mingi mabilioni, mbona akimbilie vitu ya choo yenye imeandikwa disabled?
Mheshimiwa huyu Boni Khalwale ndiye anasaini mabilioni zinakuja kwa hii akaunti, kwa kaunti yetu hii. Mbona hizo pesa aziwachiliwe ziende kusumbua walemavu katika kotini? Ningeomba mheshimiwa, asante sana kwa usaidizi wako, na sisi tutazidi kusaidia walemavu, na ututetee na ueleze polisi, mtu yoyote atakaye kanyaga hapa tena kuja kuvunja hicho achukuliwe hatua, na hatua ambayo itakuwa funzo kwa watu wengine tena, ama pia yeye awe mlemavu tumweke kwa kikundi chetu. Hiyo wameruka court order. Asante mheshimiwa.
Huyu Khalwale served as a member of parliament in Ikolomani for 3 good terms. Khalwale did not have a home. He's now serving his second term as a senator. Khalwale did not have a home. Lakini leo mama yangu vile tunaongea hapa, ukiona Khalwale kila saa sarbi sarbi kwa mdomo, ukienda kwa boma ya Khalwale utafikiria unaingia State House. Nani amejenga nyumba? Sarbi Mumias. Mnaona sasa, juzi rais anaita hawa viongozi, badala ya viongozi waambie rais changamoto zile watu waliwachagua wanapitia. Yeye vijana mnisikize. Sasa rais Khalwale anasimama, chief whip wa serikali, ati Mr. President, before I say anything, there is one of your friend who is perceived to be your friend in Mumias. He's burning Mumias sugarcane, he's harassing the current investor in Mumias, he's carrying out criminal activities in Mumias, but now police fear him. Reason being, he is perceived to be your friend. Mr. President, it's a high time now you crack the whip. Echesa must be arrested. Really? Sasa hayo Khalwale anaongea hivyo na gavana wenu amekupiga pale kama kanda Bongoman anapiga makofi. Ha? Sasa mimi niwaulize, mumeitwa na rais wa nchi ya Kenya, mumwambie ni nini kinasumbua watu wenu. Yale mnaenda kuambia rais ati ni Rashid anachoma miwa za Mumias, Rashid ana carry out criminal activities, Rashid ashikwe. Jameni, mimi the only thing that made me happy and proud is that kwa mkutano ya rais kubwa kama hiyo, jina ya Rashid inatajwa. And I'm happy that my good friend Khalwale reminded His Excellency the President that he has a friend called Rashid in Mumias who is doing a good job, who is fighting for his people. Very proud. Ninyi mnanielewa? Sasa mimi nataka nikuulize mama, hawa wazee wameketi hapa. Wakati hii kampuni ya Mumias ilikuwa Mumias, ilikuwa inasiaga 8,000 metric ton in a day. Kwa siku moja unasiaga 8,000 metric ton. Huyu mkora analetwa hapa akashindwa kusiaga na diffuser, ameenda amenunua kajagari, ndio kenye ameleta hapa. Akajagari kanasiaga 800 metric ton twice a week. Sasa mama, mimi nikuulize, 800 metric ton sukari hata Kakamega peke yake haiwezi kutosha watu wa Kakamega. 800 metric ton haitoshi. Lakini as we speak, and somebody somewhere need to come and tell us what is happening. Vile tunaongea hapa mama yangu, ati saa hii sukari inasagwa hapa 800 metric ton. Sukari imejaa kuanzia Busia, supermarket zote zimejaa, soko zote zimejaa, kuanzia Busia mpaka Mandera, sukari ya Mumias iko all over the place. Ati hii 800 metric ton yenye inasagwa hapa. Mimi naangalia huyu Barasa mpaka nasema kweli kuna Mungu mbinguni siku nyingine. Mimi nikiwa ofisini kama waziri, huyu Barasa alikuwa mtu mdogo CEO wa KETRACO pale Nairobi. Baadaye huyu Barasa huyu matatizo tukampata kazini, akaenda akaiba pesa KETRACO. Uhuru Kenyatta akafuta Barasa. Ninyi mnanielewa? Barasa huyu akakuja kwa ofisi yangu mimi nikiwa waziri, akaniambia ndugu yangu mpaka anyole jina hivi mapesa KETRACO akore bamfutre kazi. Mimi nikachukua huyu Barasa nikamweka gari yangu ya serikali, nikampeleka mpaka kwa ofisi ya Rais William Ruto akiwa deputy president. Nikamwambia, Mr. Deputy President, this gentleman you see here Comes from my constituency. He's my brother. He's the only CEO I have in this government. Please, don't allow this boy to be sacked. Na ndio Rais William Ruto akachukua simu akapigia Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Akamwambia niko na Echesa hapa na ndugu yake Barasa. Anasema tumsaidie. That is how Barasa alisecure tamu yake ya pili Ketraco, na ndio penye kutoka akakuja kusimama kiti ya gavana hapa nyumbani. Wakati mimi nasaidia huyu Barasa, mimi nilikuwa naishi Karen, Barasa huyu alikuwa anaishi Kiambu. Juzi as we speak, tumeenda kuchunguza Barasa sasa ametoka Kiambu, sasa amekuja Karen, sasa ni jirani yangu, na amenunua nyumba Salgo Mumias Sugar. Sasa nyinyi mniambie mama zangu, eh? Kweli kama huyu muhindi kazi yake ni kununulia viongozi manyumba na kujengea viongozi manyumba, kweli hawa viongozi watasimama waangalie huyu muhindi kwa macho hivi kweli? Hawawezi. Eh? Juzi Mheshimiwa Rais William Ruto akaita viongozi kutoka mkoa wa Magharibi, akawaambia, ndugu zangu, nimewaita hapa watu wa Ingo, mniambie sasa ni nini kinasumbua watu wetu, ndio nikitoka Central nikuje hapo Western tusaidie watu wa nyumbani. Mama yangu, nilikwambia yale viongozi wenu walipeleka kwa Senate kwa mbele ya rais.
Unaona watu wangu, very soon utakuja kuona kwamba county government of Kakamega haina do, county government of Bungoma haina do, county government of Busia maybe haina do, because ya hawa viongozi wetu ambao tunawa elect. Wakiingia pale ndani wanaangalia tumbo zao, wanaangalia familia zao, wanaangalia tribe zao. Unaona watu wangu, hawatumikii wa Kenya kwa jumla. Kwa hivyo guys, mambo yamechemka. Don't forget Peter Salasya is trying also to fight these people. Na and don't forget that even Peter Salasya himself yesterday he was trying to fight these people again. Unaona, attacking William Ruto, attacking Raila Amolo Odinga and attacking Fernandes Barasa, plus hawa viongozi wengi ambao wanajaribu kumpiga vita kama kina Rashid Echesa in Kakamega County. Peter Salasya anajaribu kuwa fight.
Siku ya leo tumekuwa tukizindua ile vuguvugu la Western Movement ya kuleta pamoja vijana wa Western wote. Tumekuwa kule na vijana kutoka Busia, kutoka Vihiga, kutoka Trans Nzoia, kutoka Bungoma, wote na kutoka Kakamega. Na ajenda yote ilikuwa ni kuleta sisi vijana pamoja. Nyinyi mnajua mara hii vijana tunataka mabadiliko, lakini vijana hatuwezi kuwa na mabadiliko pia kama sisi hatutatafuta nafasi ya huo uongozi. Ndio nimesema mimi kama Peter Salasya niweke pamoja vijana ili tutembee nao pamoja. Ndio hii safari tumeanza, tutakuwa tunatembea hii mkoa wa Western yote tukielimishana. Na sisi tunajua tuko na mambo ya mavyama, mambo ya vyama ziko hapa, lakini wanatumia sisi, baada ya election wanaenda pale, wanatuacha sisi kwa mataa. Ndio tumesema mara hii mambo ya vyama kututumia sisi watu wa Western na kutuweka kwa mataa, hiyo maneno ndio tumesema hatutakubali, na hiyo ndio tumeanzisha hiyo vuguvugu letu hii. Juzi mmeona hata ndugu yetu hapa, mliona ndugu yetu mheshimiwa wetu ambaye alifanya kazi vizuri sana, alikuwa waziri wa devolution na rais wa Kenya akamwamini Mheshimiwa Kibaki akampatia waziri wa devolution planning 2030, na akapanga maneno ya nchi yetu ya Kenya mpaka venye imekuwa, ndio Kenya ikashika mwelekeo ya 2020, 2022 wakamwambia wakati atakuja serikali yenye tulikuwa tunapigania ya Azimio, wakati itakuja kuwa na uongozi watampatia kuwa waziri wa treasury. Lakini ni ya kushangaza sana ati wakati sasa through ile wakakuja wakapatia mambo ya Gen Z, wakasema ati sasa tumepata wapelekee ma expert. Ya kushangaza sana ati wakachukua ndugu yetu ambaye ni performer wakampeleka kwa kitu ambayo hata haina maana. Ndio umeona sasa ati wao wakabeba ile treasury wakajibebea wakapeleka huko, wanapatia ndugu yetu gavana wetu ati kulaunch pale Uwezo Fund shilingi milioni 1, na wenyewe wanachukua vitu yote. Ndio mimi nimesema watu wa Western hatuwezi endelea Kutumika na wao wakati wa kura, wakipata wanajichagulia vitu kubwa kubwa, alafu sisi watu kama sisi tukiwapelekea kuambia yenye mnafanya ni makosa, wanatutoa katika makomiti, wanajiweka watu wao wa kusema. Ndio sasa nataka niulize vijana wenzangu ya kwamba hata mbunge wenu ambaye yuko huko, ile vuguvugu tutakuwa naye na ile chama ambayo tutakuja nayo, tutasema hii ndio chama ambayo tutakuwa tunaongea naye Western ya sauti moja, na hiyo ndio sisi zote tutakuwa ndani, ili ya kwamba tukienda kule hata katika kukutana na rais tunakuwa na msimamo na tunasema hii ndio position yetu. Mmeona juzi wakienda katika State House, wanaenda huko wanarudi bila mabarabara ambazo zilianzishwa na Uhuru zimebakia pale pale, na sisi wanasema ati tuko ndani ya serikali. Hiyo ndio maneno ambayo nataka niwaulize. Hata ukisikia wanatupatia ati park ni kitu tu kidogo ya kurekebisha ile nini yenye imefanya makosa ministries, lakini ile vitu ya budgeting wanajishughulia wenyewe. Sasa hiyo chama hiyo haina umuhimu wowote na watu wetu wa hapa. Kitu tu ambayo wanataka ni upande wa nomination. Ati nomination ikifika ati election ama kuja kucelebrate, wanasema ati Kakamega tuko ndani yao. So watu wangu wa Butere, nataka hata muulize mbunge wenu ya kwamba hata kama umefanyia kazi mzuri, usipokuwa unajiunga na vuguvugu la Salasya, wewe sasa mambo yako itakuwa si ama ni kweli? Ama ni kweli? Na mimi nimesema, nimeangalia hao watu. Tumeona juzi tukakuwa na chama cha NC. Chama cha NC kikakuja kikavunjwa. Ati wameambia watu walikuwa NC waende UDA. Tuko na ile ya Ford Kenya sasa iko huko imeshikwa mateka. Sasa hatuwezi kuwa na chama ati kazi yao, lazima tukuwe na chama ambayo kinaweza weka wabunge wake pamoja na pia kuwauliza nyinyi kama mlikuwa mlichukuliwa katika pati yetu, mnafanyia wananchi kazi gani? Ili ya kwamba pia pati ikuwe inafanya kusukuma viongozi wetu wakaweze kufanya kazi. Lakini chama inakuja ikishamaliza mpaka tena kwa another election. Ndio mimi nataka tuanze kujiuliza sisi kama watu wa Western lazima tushikane pamoja. Na hivi vuguvugu nataka niulize watu wangu wa Sabatia, watu wa Butere, muungane na sisi pamoja. Na mimi nitaenda kwenda huko mbele na Luakombo. Ebale na kumona ni very president wa Kenya. Si ndio? Sasa watu wa Butere, mimi nikipita hapa huwa mnanipendeza sana. Na nataka tuzidi kutembea pamoja, na niko na viongozi hata wale nani tose sina bantu benyu bantu banyina kubola mrezano. Are no undi. Are isa, keli isa. Keli weso enyanga ita. Keli isa ngam. Sasa sina watu. Tufungue mlango. Ama fungue hivi. Sawa.
Abantu banje bakusaba cha mlembe mlembe. Sasa ile mambo tulikuwa nafikiria tunapangwa siku mingi, raundi hii ndio tunapanga hawa jamaa. Tumeamua stori za tendawili tumechoka nazo. Tumeamua kwa mara ya kwanza siasa ya Western Kenya, Kakamega County inaenda kupangwa na vijana sisi wenyewe. Ndio maana tumetafuta kijana mwenzetu Bwana Salasya, tunataka tutembee na yeye tujue Kakamega Butere hii tutapiga siasa namna gani. Kama uko hapa unatoka hapa juu inaitwa Marama West. Mimi nimekuja kama kijana mwenzenu, yule tulipeleka huko, nyinyi mnajua kama anafanya kazi ama afanyi, mimi sijui, lakini nimeamua kwa mara ya kwanza chini ya hili vuguvugu nakuja tufanye kazi kwa pamoja, tufanye na nyinyi pamoja. Wale wanasema tutembee pamoja kwa mkono tuone. Wapi makofi ya Mheshimiwa Salasya? Basi itakuwa namna hiyo na tutafanya kazi pamoja. Abantu banje Butere, Nyasaye abe nenyu, tutazidi kuwa pamoja. Mimi naitwa Charles Kelly, asanteni sana.
Sana hii ni maneno ya vijana.
Amoi Junior huyo. Huyo.
Asanteni sana wananchi wa Butere. Mimi naitwa Moi Junior, nimesimama kiti ya MCA hapa Marinyo Shianda Butere. Na sisi kama vijana wa Butere tunalaani ile kitendo ilifanyika jana kwa watoto wetu. Mheshimiwa Rais aache watoto wetu wasome na wafanye hizo plays kwa sababu zinatupatia maneno ambayo yanafanyika katika taifa letu la Kenya. Jambo la pili, sisi kama vijana tumesema tutatembea pamoja na Mheshimiwa Salasya kwa sababu ni kijana mwenzetu. Tumechoka kutembea na hao wazee wakifika kwa mbele wanatudanganya. Vijana mlienda maandamano, ule mzee akaenda akakula kwa jasho yetu, si ndio? This time naomba tutembee na Mheshimiwa Salasya na asanteni sana. Asante. Huyu? Haya. Haya. PK oye! PK oye! Kwa majina naitwa Joel Eshtumi. Nimesimama kiti ya MCA Marama West Ward. 2027 tuko pamoja. Si mtanipigia kura? Mtanipigia kura? Asanteni sana.
Emirembe cha PK. Mulembe. Inawala meta nyapola. Endo mwana wa mwibule mgo mkaribu wadi ya Marama Central 2027 kudalala. MCA.
Sawa. Haleluya. Mlebalamu mwakabetsa nende Mheshimiwa Peter Salasya MCA Mamarama North Edwin Etemesi Junior. Tumekuwa pamoja na tumeanza hii fuguru ya kutembea Western Region yote kuambia vijana sauti ni moja, Peter Salasya.
Western Province oye! Western Province oye! Kakamega oye! Ndio huyu Nafula Doreen, the incoming women rep Kakamega County. Kaka Salasya anafanya kazi sana na ni kijana mdogo. Sisi kama vijana tumejiunga na yeye ili tuweze kukomboa Kakamega. Tuko pamoja. Sema Simba ni moja. Simba ni moja. Haya.
Haya, rafiki yangu mkubwa sana. Aya, Salasya oye! Aende wapi Salasya o? Aende wapi? Aende PK Salasya, aende mbele. Ndio maana tunasema aende mbele, ndio maana sema aende mbele. Salasya oye! Salasya oye! Vijana tupo, vijana tupo. Jina langu ni Gilbert Lalo, natoka Bungoma County. Nimekuja hapa kuungana na kiongozi vijana Peter Salasya kwa sababu tunaangalia mbele vijana wenzao, taifa letu liko mbele, maisha yetu yako mabaya, maisha yetu yako pabaya kama hatutakuja pamoja kama vijana, na ndio maana tunasema leo historia imeandikwa katika mkoa wa Magharibi, ndio au sio? Historia imeandikwa au sio? Sasa tutasimama na Mheshimiwa PK Salasya kwa sababu sisi tangu tuzaliwe mpaka leo tumekuwa tunasikia viongozi wetu wale ambao wako kwa siasa wakisema ya kwamba wanataka mkoa wa Magharibi tuungane, lakini hiyo kuungana wanaenda kuungana na kukutania kwa matanga. Lakini leo kiongozi wetu ambaye ni kijana ameona mbele, ameona nia na amekuja kusema lazima tukuje pamoja. Tutasimama na PK. Tutasimama na PK. Forward Western Youth Movement forward. Forward Western Youth Movement forward. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Thank you so much. Salamia alafu.
Asante sana, tutampamia. Watu wa Butere fire! Watu wa Butere fire! Mimi nataka kusema jambo moja. Waluhya sisi tumegawanishwa na kutenganishwa, lakini leo hii tumesimama hapa kwa sababu ndugu yetu alikuwa kule Nairobi, ameenda kutizama mpira wa Harambee Stars, mkaona ya kwamba wakatuma majangili wakakuja kupiga ndugu yetu ati kwa sababu.
Amekosoa serikali. Sisi tunasema leo hii kama mtoto Mluya, wakishika Salasya wameshika Mluya, wakiguza Salasya wameguza vijana, wakiguza Salasya wameguza watu wa Mulembe Nation. Na ndio kwa maana sisi leo hii tunawaambia, mmetugawanya, mmetupanga kwa siku mingi, mmetupanga 2022 tumesema sawa, mumegawanishwa nafasi katika serikali tumesema sawa, lakini mwaka wa 2027 nawaambia ni lazima waache, sisi tujipange na Mheshimiwa PK Salasya. Fire! Asanteni sana.
Asante, wametosha. Hao wengine ni wa Bungoma. Vandu vasabatie mlembe. Mlembe hambi. PK oye. Nikisema Western Youth Movement unasema PK Salasya. Western Youth Movement. PK Salasya. Western PK Salasya. Wamama, nimesikia kwamba ati watu wanasema mkoa wa Magharibi hatuwezi zaa mtoto ambaye anaweza kuwa kiongozi. PK ameweza hajaweza? PK ameweza hajaweza? Asanteni.
So tuko na mheshimiwa rafiki yangu kutoka kule Butula, kwa sababu hii Busia County, kwa sababu sisi sasa tuko Western yote. Salamu yangu.
Vandu vasabatia mulembe muli mwoyo efukenane Mheshimiwa Salasya enya Butula na tuko pamoja, tutembee na hii ndume Salasya. Asanteni sana, asanteni.
Haya, huyu wa mwisho sasa, alafu tumalize.